Hii dawa nayokuwekea hii, yaani ni fast sana utapona. Si umeelewa? Yaani utapona fasta. Usilalamike bwana wewe. Nini sasa? Nalia nini sasa? Sema au tatizo lako wewe unatembea kwenye madimbwi ya maji, nasema bovu. Ndio maana unakuwa unaumia umia. Taratibu basi usije. Pole.
Sasa ima hapo umevuka mipaka. Yaani kwa hili umevuka mipaka. Yaani hujaona sehemu yoyote ya kuweza kuchezea chezea uwe mpuzi mwezio mpaka hapa nyumbani kwangu? Eh? Ni mara ngapi nakwambia kwamba usije na huyo mtu wako hapa nyumbani kwangu? Au mpaka unatafuta maneno mimi niweze kuongea sana, nionekane kwamba sasa bwana anaongea mpaka kupitiliza. Hapa ni kwangu baba, usije na huyo mtu wako mjinga mwenzio, mke wangu amerudi.
Mimi nimekuja na huyo hapa na mstiri tu kwa sababu kuna kidonda hiki hapa, nilikuwa nampaka paka dawa nini ili akae sawa. Lakini hajaja kukaa hapa. Ili tendo tunalifanya kwa mara moja tu tunaondoka.
Unaona hichi kama kidogo sana, si ndio? Unaona hichi kidogo eh? Kwa mfano, mke wangu amerudi, aje hapa kukute wewe unachezeana na huyu mtu mpuzi mwezio tu ambaye hana maana, acheza cheza kwa mapolini mapolini anafanya nini? Atachukuliaje? Si ndio atachukua kwamba yote haya mimi na wewe tunafanya shiriki moja na huyu? Hili jambo kakangu nilishakukataza muda mrefu sana. Sitaki mambo na huyu huje naye hapa nyumbani kwangu. Lakini wewe linaingilia hapa linatokea huku hilo. Kwa mfano, mke wangu atoke huko aje hapa kukute wewe unachezea chezea na huyu mtu wako. Kwa nini usiende kwa majumbani kwako? Au kaenda kwa huko nani anapokaa madamponi huko kaenda kuna kumpeleka kwa mtibia tibia wewe ujinga ujinga wenu huo.
Ile sehemu anayolala sio nzuri kwa sababu mvua imenyesha, pameharibika ovyo ovyo. Hasa na hiki kidonda endapo ataendelea kukaa pale kitakuwa kinaharibika. Ndio maana nikamtafutia sehemu kidogo yenyewe yani uliokauka kauka kidogo. Sasa mwanangu unakuwa unaongea sana ndugu yangu, eh? Alafu isitoshe mimi nikisema nimpeleke nyumbani, shemeji yako unajua jinsi balaa lake lilivyo. Anaweza kamfanyia kitu kibaya huyu.
Ah, kumbe unavutia kwako ili kwangu mimi paharibike, si ndio? Sasa sikiliza baba, kwangu mimi umenoa. Sawa? Ili jambo mimi siwezi kulifumbia macho. Naomba kuanzia sasa hivi chukua huyo mzigo wako na wewe mpumbavu mwenzio muende huko. Sika unanielewa mpaka hapo?
Lakini bwana, kumbuka kitu kimoja. Katika huu mji mimi ndo nilokuleta, nilokupa support kubwa sana. Wewe unaingia hapa hata shilingi 10 ulikuwa hujui unaipatia wapi. Ila mimi nimekufanyia mipango, umepata hela nini fresh. Alafu saa hizi mwanangu umepata pata vihela vya mboga mboga, unaanza kuvimba, unaanza kutamba na kisehemu chako kama hivi. Kwa hiyo kukaa naye kwani kuna kitu gani ambacho tunaharibu hapa? Alafu huo sio binadamu. Kumbuka leo kwake, kesho kwako.
Bwana huruma sio malezi. Si kama ninatambua eh. Naomba beba mzigo wako na we mwenyewe mkachezeane huko. Wewe nyanyuka. Vipi mbona kama nakaa bado hapa? Wewe mke wangu akija hapa ujue akiwakuta nyie hapa itakuwa shida hapa ujue. Haya sawa, nendeni sasa waini waini. Ah, si ndio mwai sasa muondoke. Chizi anatendegula tendegula hivyo. Chizi huyo. Hapo haya mambo anayosema kwamba una mawasiliano naye haya inawezekana ikawa kweli. Eh. Sio kama unanielewa?
Bwana mjumbe, nimepata taarifa zako kwamba unanitafuta, una jambo na mimi, na ndio maana nimeamua kuja kukusikiliza kwamba ni jambo gani lilokuwa nalo. Umenishtua kidogo, najua mjumbe.
Ni kweli, nashukuru umesikia wito wangu na kushukuru kwa kufika kwako. Kuna malalamiko ambayo mimi nimeletewa na wananchi hapa kwamba wewe wanakuona unazunguka zunguka na chizi, na kwa taarifa zaidi kwamba unatembea naye kabisa. Sasa sijui hili swala ni kweli au wanakusingizia.
Nataka nikuambie kwamba hilo swala uliloambiwa halina ukweli ndani yake. Mimi nina akili timamu, siwezi kuwa na mahusiano na chizi. Hivyo yule chizi mimi ni kama rafiki yangu, nimetokea kuzoeana naye na pia huwaga nampa misaada kama ya kula, saa nyingine mavazi kama yapo ovyo huwaga namnunulia, saa nyingine hata akiumwa huwaga namsaidia kwa matibabu, lakini ni moyo wangu tu ndio umejitoa kumsaidia yule mtu, ila hakuna chochote kinachoendelea kuhusu eti mahusiano. Hapana mjumbe, wananizushia tu.
Yaani unavyosema kwamba ni rafiki yako, sio kimahusiano. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda ungemchukua ukampeleka nyumbani kwako, ikajulikana yuko nyumbani kwako, kama ni msaada anapata nyumbani kwako, kulikoni watu wanakuona naye mara kwenye majalala, mara kwenye vichochoro, sijui kwenye mapango mapango. Vipi? Mchukue, kaa naye nyumbani kwako ili ijulikane moja kwamba wewe umeamua kumpa chizi msaada. Lakini unavyokuwa unazunguka zunguka naye, watu wanakuona usiku, yani unazunguka na chizi tu, unamuingiza kwenye majani majani huko, kwenye mapoli mapoli huko. Una matatizo gani kijana? Alafu unaniambia mimi eti mjumbe, mimi ninamsaidia. Mchukue mpeleke nyumbani kwako. Kama unamsaidia, kamsaidie nyumbani kwako. Na ungekuwa unafanya hivyo kwamba chizi yuko nyumbani kwako, unaonekana yuko nyumbani kwako, unamsaidia nyumbani kwako, hata ya malalamiko mimi nisingeletewa.
Nakuelewa sana mjumbe, lakini siku zote binadamu wakikuona upo na mtu fulani, hasa ni jinsia tofauti, lazima wakufikirie vitu vibaya kama hivyo. Najua kweli ana ndugu, wanamuona hawamsaidii, lakini kila mtu na moyo wake. Ningeweza kumpeleka nyumbani, lakini mke wangu pia ni mtata kidogo, kwa hiyo kulipokea hili jambo inakuwaga ni ngumu. Ndio maana huwaga namsaidia vile ninavyoweza mimi. Sidhani kama kuna ubaya mjumbe mimi kumsaidia huyo mtu.
Ni msaada gani unaosema kwamba unamsaidia? Yule ana baba yake, ana mama yake. Wewe unasema kwamba mimi namsaidia. Huo msaada unaompa huyo chizi, si bora ukampe mama yako na baba yako ili upate hata angalau baraka za baba yako na mama yako? Sasa mimi nakwambia, endapo hili swala kama ni la kweli, tambua kabisa mtu anayetembea na chizi ni sawa na mtu aliyebaka. Ima mwanangu, utaozea Segerea na kuonea huruma sana.
Sawa mjumbe, nimeshukuru sana kwa ukarimu wako uliotumia kuniita na kuniuliza hili swala na kunipa onyo kama hivyo. Niseme kwamba nimekuelewa na nitalifanyia hili kazi. Nahisi muda utakuwa umeshanitupa mkono. Mimi naondoka.
Kweli Mungu ana maajabu yake, maana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana, sikuamini kama ninge fall in love with you.
Mume wangu samahani. Hii dawa nimeikuta ndani huko, ila sijajua ni ya nani.
With you.
Na inavyoonekana hii ni dawa ya vidonda. Au unaumwa mwenzangu?
Una hakika hii dawa ni ya Bwena?
100%.
Sasa nampigia simu. Endapo akiniambia hii dawa sio ya kwake, patachimbika hapa.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi sina haja ya kukudanganya. Hiyo dawa ni kweli nilinunua mimi. Na nimeinunua kwa sababu ya yule chizi yule binti yule. Kapatwa na kidonda kikubwa sana kwenye mguu wake. Na kadri siku zinavyozidi kwenda kile kidonda kinakuwa kama kinatengeneza wadudu, yani kinataka kuoza. Na ndio maana nikaona bora nimsaidie, nikaenda pharmacy nikanunua hiyo dawa, akaniambia kwamba inaweza ikaua bakteria. Kwa hiyo naomba unisamee mke wangu. Nilinunua kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kutoa msaada tu, hamna kingine.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya. Unaniambia dawa ya Bwena, kumbe ya huyo chizi. Hivi mume wangu una matatizo ya akili? Au nawe washakuloga tayari? Mimi naumwa humu ndani, hata panado ya shilingi 200 au 500 unashindwa kunipa. Unaenda kununua dawa shilingi 10,000 sijui 12,000, unaenda kumpelekea huyo chizi. Hiyo huyo chizi hana watu hawamuoni au hana ndugu? Kama vipi basi fungua hapa kituo. Tuandike hapa kituo cha wasaidizi. Au kituo cha yatima au kituo cha machizi. Tujue moja.
Mke wangu, na ndio maana nikatanguliza naomba unisamee. Unajua kila mtu ana moyo wake, sio kila mtu anayemuona mtu ana matatizo anaweza kumsaidia. Ni kweli nimekosea, huwaga saa nyingine Nashindwa kukununulia vitu unavyohitaji. Ila sasa kidonda alichopata yule binti, hata ungepata wewe, lazima na mimi ninge, yani lazima ingenilazimu, lazima nikuhudumie. Japo sio ndugu yangu, lakini kuna moyo unanifanya uniguse, yani unanigusa, yani najikuta nahitaji kumsaidia tu. Lakini hamna kitu chochote mke wangu ambacho kinaendelea kati ya mimi na huyo mtu. Naomba uniamini mke wangu.
Moyo kumsaidia chizi unao, ila kunisaidia mimi huna. Hela nikikwambia naomba hela hata nikanunue hata kijora nivae nipendeze. Mimi na nguo ndani zimepauka. Nakwambia naomba basi hata shilingi 10,000 nikapate kununua kijora. Unaniambia huna. Lakini hela kwenda kumnunulia dawa huyo chizi unayo.
Si nimeshakwambia kwamba naomba unisamehe, sitorudia tena. Mimi nilimsaidia tu kama binadamu, sikuzani kama anaweza katokea haya. Mimi naondoka.
Unaondokaje sasa? Unataka kuondoka hii dawa unamwachia nani? Chukua hii dawa nenda kaendelee kumtibia. Wewe si daktari? Nenda kamtibie, apone vizuri. Akipona mlete hapa.
Hivi kwa nini nashindwa kueleweka? Kila ninayemuelezea kuhusu huyu binti, anaona kwamba mimi na mahusiano naye. Mbona sina hata hisia naye? Na kila nikijaribu kumpotezea najikuta nashindwa kabisa. Bwana potelea pote. Mungu ndo atajua kama nipo sahihi au sipo sahihi.
Kweli Mungu ana maajabu yake, maana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana, sikuamini kama ninge fall in love with you, with you. Hey, sasa nimekuwa zoba, nashindwa hata kuhema. Mahaba unayonipa
Hey, shemeji vipi? Kwema? Mbona una mgeni huko mgongoni? Kulikoni?
Sikiliza, huu sio ugeni. Huyu ni rafiki yangu. Anaumwa, nampeleka hospitali. Maana alikuwa anazidiwa. Nimeangalia japo hata bodaboda nimekosa, nikaona kwa sababu hospitali haipo mbali, nikaona bora nimbebe nimpeleke hospitali. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Rita. Kwani umfahamu huyu?
Rafiki? Tangu lini umeanza rafiki na machizi? Hii inashangaza kweli. Kuanzia lini umeanza rafiki na machizi? Yaani umevimba kabisa, unabeba machizi barabarani unatembea, uone hata haya, uogopi yani. Hey. Unamzalilisha sana mke wako shemeji. Hey.
Nisikilize vizuri Johari. Huyu sio chizi kama unavyosema wewe. Eti oh, una mazoea na chizi na chizi. Unavyomwona chizi? Huyu chizi kwako wewe. Mimi kwangu namuona kawaida tu. Na kapata majanga kama hivi eti kwenda kumsaidia mnaanza kuongea ongea maneno kibao. Eti oh, unamsaidia chizi. Wewe sitaki urudie tena hizo kauli. Sijui umeelewa vizuri. Sio unanitolea macho tu kama umebana na mlango. Huyu sio chizi kama unavyofikiria. Huyu kama network zimepotea kidogo tu. Sijui umeelewa vizuri.
Tuachane na hayo, shoga yangu anajua.
Na kuambia kitu kimoja. Ili jambo lilikuta hapa liache hapa kama lilivyo. Ole wako uje umwambie huyo shoga yako. Nitakuzingua.
Nimekuuliza tu kwamba anajua kama umekuwa ambulance sasa hivi. Inashangaza.
Kwa hiyo unaniita mimi ambulance? Mimi ambulance. Mimi ambulance. Kwa hiyo mimi gari la wagonjwa, si ndio?
Ndio najiuliza, maana sio kawaida umekuwa hii maajabu. Shemeji, wewe umeshaanza kuchanganyikiwa siku hizi. Ngoja tushikwe na ushahidi.
Sikiliza, unampiga picha na? Wewe usinipige picha. Oya Johari, usinipige picha, tutagombana unajua. Nimekuambia usinipige picha.
Naweka kumbukumbu ile siku na
Kumbukumbu ya nini? Kwa nini usijipige picha wewe mwenyewe? Uje unipige picha mimi na ole wako. Hizi habari aje kuzijua mke wangu. Eti kwamba mimi nimembeba chizi napeleka hospitali. Najua wewe ndio utakuwa umemwambia. Wewe nitakachokufanyia. Hey, utahama katika huu mji. Kumbe unijue vizuri wewe. Unanionaga mpole mpole, unaniona kama kobe. Mimi sio kobe kama unavyofikiria. Sijui umeelewa vizuri.
Yananikoroga sijiwezi, hata mkinisengenya nini kwake nimefata, wala hamnisumbui, hamjui nini napata kwake.